Ndugu zanguni, hii ni kazi kubwa iliyofanywa na mama hapa Mwanza. Mtambo unauona hapa nyuma ambao unaingizwa kwenye mtambo huu kwa ajili ya kufanya check up unaitwa CT scan. Ni mitambo ambayo imenunuliwa na serikali ya awamu ya sita kwa lengo la kusaidia Watanzania waweze kupata huduma ya CT scan. Na ndio maana tumetaka tuje tujionee wenyewe kwa macho yetu kwamba je, hiyo mitambo tunaambiwa ipo hapa, je, ipo kweli? CT scan ipo? Na tumeona, na mimi nitakuwa mfano wa kwanza wa kuingia humu, nitakuwa mmoja kati ya waandishi wa habari wa kwanza kwanza kabisa kuingia kwenye hii CT scan hapa Mwanza. I'm so happy, tunafurahi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ulioifanya ya kusaidia na kuokoa maisha ya mama na mtoto, kuokoa maisha ya Watanzania. Kwenye upande wa afya hapa Mwanza, kazi kubwa umeifanya. Na ndio maana kwa pamoja nikiwa na online TV zaidi ya 50, kwa pamoja tunasema mama hauna deni hapa Mwanza. Kabla sijaingia kwenye mtambo, naombeni bango la mama hana deni nilishike. Kwa kusema haya machache, naomba niseme Rais Samia Suluhu Hassan hana deni kwenye upande wa afya hapa Mwanza. Kazi kubwa ameifanya. Tumuongeze miaka 5, Mungu amsaidie aongoze tena ili tuweze kupata nafasi zaidi na raha zaidi kutoka kwake Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Okoa maisha ya mama na mtoto, okoa maisha ya Watanzania. Mama hauna deni. Thank you.
49 kwa ajili ya miradi mbalimbali zikiwepo hospitali kuanzia rufaa ya kanda, maboresho makubwa yaliyofanyika pale, lakini pia hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali za wilaya, vituo vya afya mpaka level ya zahanati.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hili ni moja kati ya jengo ambalo limejengwa from the scratch katika utawala wa mama. Uokoaji, ni vitu gani vinavyofanyika ili kuweza kuokoa maisha ya mama na mtoto?
Kwanza ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa mkoa wetu kabla mama hajaingia kulikuwa na vituo takribani 321, lakini hivi ninavyoongea kuna vituo vya kutolea huduma za afya katika mkoa wetu zaidi ya 550.
Okay. Ongezeko la zaidi ya vituo 200.
Ongezeko la zaidi ya 50%, yes, katika utoaji wa huduma.
Okay.
Lakini pia kuna maboresho makubwa katika eneo la miradi kama ambavyo nimesema, miradi mbalimbali katika vituo zaidi ya bilioni 49 tumezipokea katika hichi kipindi chake.
Okay.
Ni hela nyingi sana ambayo haijawahi kutokea.
Yeah. Yes.
Lakini pia kuna maboresho katika utoaji wa huduma kwa ujumla. Kwa mfano huduma za kiuchunguzi. Tulikuwa na x-ray kama 6 mkoa mzima. Hivi ninavyoongea tunazo 22 kwa mkoa mzima.
Okay. Jamani, kutoka x-ray 6 mpaka 22 kwa ajili ya kuweza kuangalia mtu ndani. X-ray ndio kazi yake.
Huduma za kiuchunguzi, yes.
Okay.
Lakini tukija kwenye eneo la ultrasound ambapo pia inaangalia maendeleo ya mtoto akitokea akiwa tumboni, tulikuwa na hizo ultrasound 6. Hivi ninavyoongea tunazo 46 kwa mkoa mzima.
6 ilikuwa Mwanza nzima 6.
Yes.
Sasa hivi ziko
Yes. 46. Kwa hiyo ni maboresho.
ongezeko la ultrasound 40, na hii ni kwenye utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Okay.
Yes, kuna maboresho mengi. Nikianza tu hiyo hospitali hapa tulipo, kulikuwa hamna huduma ya CT scan. Kwa mkoa mzima ilikuwa inapatikana katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Sasa hivi tunayo hapa na hospitali ya jeshi ya kanda ambayo iko hapa hapa Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo tuna CT scan 3 mkoa mzima.
Okay. Okay.
Kulikuwa hamna huduma za usafishaji wa figo, dialysis. Sasa hivi zipo hapa katika hospitali ambao zilikuwa zipo zinapatikana tu maeneo mengine hospitali kubwa za taifa. Lakini sasa hivi hapa tunazo pamoja na Bugando. Kulikuwa na huduma za methadone zile clinic kwa ajili ya waraibu.
Yeah. Yeah.
Hapa sasa hivi ipo na maeneo mengine.
Kwa ajili ya waraibu, mateja, kuweza kuwatoa ule uraibu, ndio uraibu eh? Sisi mtaani tunaita uteja, kuwatoa uteja.
Yes.
Mtu kama ametumia madawa na nini anapata ile huduma inamfanya ile alosto inaondoka.
Yes.
Ndio hiyo unaozungumzia.
Yes, hizo ni huduma.
Okay?
Kuna oxygen pia.
Yeah.
Tulikuwa hatuna kabisa. Hapa tuna mtambo pia wa kuzalisha oxygen ambao tunaipata hapa hapa na tunasambaza katika maeneo yetu, hospitali za wilaya mpaka vituo vya afya na zahanati, ambayo ilikuwa haipo kabisa.
Jamaa.
Hapa tuna mtambo kabisa.
Kwa kweli mpaka hapa kwa kiasi kikubwa tumeona namna ambavyo kazi imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona majengo yanayojengwa ni majengo ya kisasa ya ghorofa. Ndio maana ukiangalia nyuma yangu hapa kuna jengo ambalo ni moja kati ya majengo ambayo yamempa tuzo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, goalkeeper. Goalkeeper. Na tunaamini kupitia uwezo aliokujalia Mwenyezi Mungu, tukikupa miaka 5 mingine, tunaamini utayafanya makubwa zaidi ya yale ambayo umeyafanya hapa. Na ndio maana kwa pamoja kwenye upande wa afya tunaweza tukashirikiana na wewe mtaalamu kwa kusema Mama hana deni hapa Mwanza.
Yes. Na kwa upande wa ambulance yani rufaa, tulikuwa na ambulance 17, sasa hivi tunazo 30.
Mama kapiga kila sehemu.
Wa rufaa ambao yeye ni champion unaitwa mfumo wa mama.
Jamani, nikiwa hapa Mwanza, nikiwa na mganga mkuu wa hapa Mwanza, kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais, amezungumza moja baada ya mwingine, kuanzia wafanyakazi mpaka vitendea kazi ambavyo vimeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana akapata tuzo ya goalkeeper, moja kati ya marais ambao wameokoa vifo vingi.